Kufuatia mfululizo wa matukio ya moto katika shule za Kiislamu ikiwemo Ilala Islamic, Mtabani na Biumungu iliyoungua na kusababisha vifo vya wanafunzi 10, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir ameagiza kuimarishwa kwa ulinzi na usalama ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu hasa ya umeme.
Kwa maagizo na maelekezo kwa wamiliki wote wa shule na viongozi wao kuimarisha ulinzi ndani ya mashule na kuchukua tahadhari za kina. Aidha, kuimarisha miundombinu ya mashule ikiwemo mifumo ya umeme, shule kuwa na uzio na vifaa vya zimamoto na kadhalika.
Mufti Zubeir ameeleza kuwa Tume ya Ulinzi na Usalama iliyoundwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA inaendelea kufanya uchunguzi wa matukio hayo yaliyoibua taharuki kwa siku za hivi karibuni.
Uchunguzi unaendelea na taarifa za kila siku kuhusu uchunguzi huo tunaletewa sisi hapa kwenye baraza, na kwa kuwa haujakamilika basi pia inatufalia sisi kutokueleza chochote mpaka watakapokamilisha uchunguzi wao.
Katika hatua nyingine, amewaasa wazazi kuondoa hofu yao ya kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizo licha ya kuwa zimepatwa na majanga, huku akisisitiza kuwa majanga hayo ni ya kwa muda mfupi tu.
Lakini wao kama wazazi wawe na subira na waendelee kuwaachia watoto wao waendelee kusoma, kwa sababu walimu wameshatengeneza utaratibu mzuri wa kuweza kuwasomesha watoto katika kipindi hiki mpaka majengo yatakaporudi katika hali yake.
Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Zamda Nurdin, Mlimani TV, elimu kwanza.